URUSI imerusha mamia ya drones na makombora dhidi ya mji mkuu wa Ukraine, Kyiv, kwa usiku wa pili mfululizo. Zaidi ya silaha 400 za angani, ikiwa ni pamoja na makombora 18 yalivurumishwa kutoka pande zote yakilenga kuizunguka Kyiv na kuikosesha ulinzi. Takriban watu wawili walithibitishwa kufariki dunia, akiwemo afisa wa polisi mwenye umri wa miaka 22, Maria Ziumaha. Zaidi ya watu 12 walijeruhiwa vibaya. Wakazi wa Kyiv walishuhudia milipuko mikubwa iliyowasha anga huku moshi mzito ukifunika jiji na kusababisha harufu kali ya vitu vinavyoungua. Kwa mujibu wa Rais Volodymyr Zelensky, Ukraine iliweza kupiga chini au kuharibu silaha 382 kati ya 415 zilizorushwa, mafanikio makubwa licha ya changamoto ya upungufu wa vifaa vya ulinzi wa anga. Hili lilijumuisha makombora yote ya ballistic na cruise. Wengi walilazimika kulala katika vituo vya metro wakikwepa milipuko. Mmoja wa manusura alielezea jinsi nduguye alivyojeruhiwa baada ya dari ya nyumba kuanguka juu yake. "Yote yameungua, hakuna kilichosalia," alisema kwa majonzi. Hali ya uharibifu imeenea, majengo ya makazi, magari, ofisi na maghala yameteketezwa kabisa. Kliniki moja ya afya iliteketea karibu yote kabisa, kwa mujibu wa meya wa eneo hilo. Zelensky ametoa wito wa haraka kwa washirika kupelekea mifumo ya kisasa ya kuzuia drones na makombora, akitaja mashambulizi ya sasa kuwa ni kampeni ya hofu kutoka Kremlin. Rais wa Marekani Donald Trump alieleza kukasirishwa na hatua za Rais Vladimir Putin. "Anatabasamu lakini ni maneno matupu," alisema. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alikutana na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov Malaysia kueleza hasira ya Washington. Katika hatua ya kihistoria, Mahakama ya Ulaya ya Haki za Binadamu ECHR imehukumu kuwa Urusi ilivunja sheria za kimataifa mara kadhaa tangu uvamizi wake wa mwaka 2022 na kuhusika moja kwa moja na kuangusha kwa ndege kwa Malaysia MH17 mwaka 2014. Katika kile kinachoonekana kama hatua ya kutafuta njia ya kutoka kwenye giza la migogoro, Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio wamekutana kwa mara ya kwanza ana kwa ana katika jiji la Kuala Lumpur, Malaysia. Mazungumzo haya yamedumu kwa dakika 50 tu, lakini ujumbe wake unaweza kudumu kwa miaka kadhaa. Kikao hicho kilifanyika kwa faragha, lakini baadaye taarifa zilithibitishwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi na vyombo vya habari vya Marekani. Kwa mujibu wa Sputnik Africa na ripoti kutoka kwa waandishi waliopo Kuala Lumpur, mazungumzo haya yalikuwa ya kweli, ya moja kwa moja na ya umuhimu. Rubio, ambaye sasa ndiye mwakilishi mkuu wa sera za nje za Marekani katika utawala wa Trump, alitumia nafasi hii kueleza malalamiko ya Washington kuhusu kukosekana kwa mwelekeo wa amani katika vita vya Ukraine, wasiwasi wa Marekani kuhusu ushirikiano wa Urusi na Iran na hali tete ya kibinadamu katika Syria. Kwa upande wake, Lavrov alisisitiza msimamo wa Urusi kuwa lengo letu ni kutimiza malengo ya kisiasa na kiusalama kwa njia ya mazungumzo, lakini kama upande wa pili hauonyeshi nia ya kweli, basi operesheni maalum ya kijeshi itaendelea. Mazungumzo haya yanakuja wakati ambapo Urusi inakabiliwa na vikwazo vya kiuchumi, lakini bado inasisitiza kujitegemea na kuimarisha BRICS, na pia dunia kukabiliwa na mgawanyiko wa wazi kati ya kambi ya magharibi na mataifa yanayopinga utawala wa dola moja. Kwa hiyo, Lavrov na Rubio hawakukutana tu kama wanasiasa, walikutana kama wawakilishi wa mifumo miwili ya dunia, dunia ya hegemonia ya Marekani na dunia mpya ya usawa wa nguvu nyingi, multipolar world. Kremlin kupitia msemaji wake Dmitry Peskov imesisitiza kuwa Urusi bado inapendelea njia za kidiplomasia, lakini kwa sasa bado haijafikia hatua hiyo.